Wote kwa jina la Yesu. Ninaamini wote Mungu ametuamsha salama kwa ajili ya kutafakari tena ukuu wake katika siku zetu hizi za mwisho ambazo tumeziendea. Wale ambao wamefika leo, ninapenda tu kukumbusha tunalo somo ambalo tunaendelea nalo kwa siku hizi chache. Somo hili linazungumzia dhana ya ibada sehemu ya pili, ikiwa tunazungumzia kipengele cha gharama ya ukombozi, gharama ya ukombozi ambalo limejengwa katika fungu kuu wa Efeso sura ya 5 fungu la 31 mpaka 33 ambalo linasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, taambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Paulo anasema siri hiyo ni kubwa, lakini yeye ananena habari za Kristo na kanisa. Na sasa ninaamini sio siri tena, kwa sababu hata kwenye kitabu kile cha Warumi tulisoma 11:25 kwamba ninawaambieni siri. Paulo anafungua ile siri katika Warumi. Lakini pia kadri tulivyo tangu tumeanza kujifunza, tumeona siri hiyo namna inavyofumbuliwa. Tukasema mpango wa ukombozi uko katika mpango wa ndoa, na ndio maana unaona neno kuambatana anaposema kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe. Hili neno kuambatana kwa Kiingereza limetumika cleave. Sasa neno cleave ni neno ambalo ukichukua karatasi mbili ukaziweka gundi, alafu ukaziunganisha zikaganda, halafu ukaziachanisha, hizi karatasi zitatoka. Sasa sisemi unijibu, ila we mwenyewe jibu kimoyomoyo. Je, hizo karatasi zitatoka kama zilivyokuwa mwanzoni? Jibu rahisi, hapana, zitachanika. Kwa hiyo anaposema kuambatana, cleave, sio kutembea as a pair, sio kutembea kwa pamoja. Cleave ni kushikamana kimioyo, kushikamana kimioyo, yani ni ile tunaita ule muunganiko. Nitumie lugha gani rahisi? Ni ule muunganiko wa kimahusiano ambao unasababishwa na kufungamana kimioyo, ambao sasa unajua kwa wanandoa, mnapoishi katika ndoa, kuna wakati ni rahisi kwa wanandoa kuelewa kwamba huyu mwenzangu ana shida gani, na kuna wakati mnaweza kukaa hivi mwenzako akaongea ukajua kabisa huyu kuna kitu anahitaji. Kuna wakati unaweza kuwa mbali, halafu moyoni mwako ukapata taarifa juu ya mwenzako. Sasa kwenye huu mpango wa wanandoa huku kuambatana kunafanana pia na mahusiano ya mzazi na mtoto, ambapo mzazi anaweza kuwa mbali, hasa mama. Na kwa nini anakuwa mama? Kwa sababu mama ndiye anayemnyonyesha mtoto. Kwa hiyo huu mfungamano, nashukuru nimepata neno zuri, mfungamano. Huu mfungamano wa wanandoa ambao wanafungamana kimoyo, bond, Ni sawa na mfungamano wa mama na mtoto. Kibaiolojia kuna homoni inayoitwa oxytocin. Hii homoni ya oxytocin yenyewe husababishwa, huwa inamwagwa kwa visababishi vya mambo matatu. Jambo la kwanza ni kwa upande wa mzazi na mtoto, ni wakati ambao mama anamshika kumpapasa mtoto wake, amembeba. Hii homoni huwa inamwagwa na kumfanya mtoto na mama wafungamane kimioyo. Na hatua ya pili, wakati mama anamwangalia machoni mtoto. Wakati mama anamwangalia mtoto machoni, hii homoni pia ya oxytocin humwagwa na kufanya kufungamana kimioyo. Lakini wakati mama anamnyonyesha mtoto, hii homoni pia inapatikana kwenye maziwa ya mama. Wakati anamnyonyesha mtoto, hii homoni ya oxytocin humwagwa na kufanya mtoto na mama kufungamana kimioyo, kutengeneza hii bondi. Sasa mahusiano ya mama na mtoto, ama niseme mzazi na mtoto, ni mahusiano mazito sana ambayo hayawezi kutenganishwa na mtu yoyote. Na unapokuja kwa upande wa pili, mahusiano ya baba, ya mume na mke ni mahusiano ambayo hayawezi kutenganishwa na mtu yoyote kulingana na hii bondi. Hii bondi kama nilivyokuambia, kwa mume na mke yenyewe inafungamanishwa kwa namna gani? Nimesema kugusa. Mwanaume anapomtazama mwanamke machoni na kumkumbatia, hii homoni ya oxytocin inamwagwa, na inapomwagwa inafanywa kufungamana kimoyo. Lakini hatua nyingine kwa wanandoa ni wakati ambao tendo la ndoa linafanyika. Linapofanyika hili tendo la ndoa, ndipo hawa watu wanafungamana kimioyo, na kwa mwanamke unakuwa ni uzoefu mpya ambao anauanza. Sasa mwathirika zaidi kwenye tendo la ndoa anakuwa ni mwanamke. Yaani mwanamke akisha utoa mwili wake kwa mume wake, inasababisha mwanamke huyu asimwamini mwanaume mwingine yoyote zaidi ya huyu aliyempa mwili wake. Na hii hakuna mtu anayeweza kuivunja hii bondi. Yaani hata akija akatokea mwanaume mwingine, lakini moyo wa huyu mwanamke ulishaanguka kwa yule mwanaume wa kwanza aliyempa utu wake wa kwanza. Na hii ndiyo inasababisha wasiachane. Na ndio maana katika swala la mahusiano kwenye ndoa, Mungu alionya sana wanawake kulinda wanamke wao, yani bikira. Kwa maana ikitokea mwanaume amemwingilia msichana na akamtoa ile bikira, mwanamke yule kwa utamaduni wa Waisraeli alikuwa haolewi tena na mtu mwingine. Na ndio maana unaona hata kwenye ndoa ni mume na mke, kwa sababu mioyo haiwezi kufungamana na watu wawili ama watatu katika swala la ndoa. Na utaona swala la ndoa lilivyo na siri kubwa katika swala la ukombozi. Sasa hiki kitendo cha wanandoa kuaminiana na kufungamana kimioyo, nikiwa naongelea hili neno cleave, kuambatana, ndivyo ilivyo kwenye ukombozi. Kristo alivyotuumba, alituumba kwa sura na mfano. Na the way wakati anatuumba, Mungu alitamka kwa kila alichokiumba, lakini alipofika kwa mtu, Mungu hakutamka. Mungu aliumba kwa chanda chake, kwa mikono yake mwenyewe. Sasa kwa sababu huu mfungamano, ile homoni inamwagwa kwa kuguswa, kushikwa, kukumbatiwa, ama lile tendo la ndoa kwa wanandoa, Mungu alitushika kwa mkono wake na kutufinyanga kwa udongo.
Na wakati anafanya hivyo, Mungu aliacha alama katika mwili wetu. Zile alama anazoziacha tayari ni ulinzi. Na ndio maana katika kitabu kile cha Zekaria 2:8 anasema kwamba atakaye kugusa amegusa mboni ya jicho langu. Kwa hiyo Mungu anatutazama kama mboni ya jicho, kwa maana ya kwamba Mungu alituachia alama katika miili yetu, maana alifinyanga. Kwa hiyo tumeambatana pamoja na Mungu. Kwa hiyo ukombozi anaokuja kuufanya ni kwa sababu ya hii bondi kati yetu sisi na Mungu, ambayo hakuna chochote kinachoweza kututenganisha. Mwanaume na mwanamke wanaweza kuachana kwa sababu ya hali ya dhambi. Mzazi na mtoto wanaweza kusahauliana, lakini bondi ya Mungu na watoto wake haiwezi kuvunjwa na mtu yoyote. Na ndio maana unaona ukombozi umewekwa katika mpango wa wanandoa. Na ndio maana unaona Paulo anasema siri hii ni kubwa, na siri hii Mungu anaifunua kwa namna hii ili tuweze kuielewa. Sasa naomba niendelee kuongelea kipengele hiki kwa undani zaidi, nikiwa ninagusa yale mahusiano vizuri. Jana tuliangalia namna ambavyo damu na maji Yesu anayoitoa baada ya kupigwa mkuki, jinsi inavyokuwa na inavyoleta ukombozi na namna ilivyo related na mahusiano ya mwanadamu na Mungu mwenyewe katika ule utatu wa kiungu na ule utatu wa kibinadamu. Na ndio maana hivyo vitu vinatumika kwa ajili ya ukombozi. Tukaona maji yanatumika katika swala zima la mtu anayeokolewa, kwa maana ubatizo kama kielelezo cha kuonyesha anatakaswa dhambi kwa njia ya Roho Mtakatifu ambayo ni Roho. Lakini tunapokuja kwenye jambo jingine, ile damu inaleta ukombozi ambayo hiyo damu imetumika na imeitwa kuwa ni uhai. Hata ukisoma kitabu kile cha Mwanzo 9 fungu lile la 4 utaona imezungumzwa hivi. Sasa wakati naizungumzia hiyo, hebu jaribu kuipiga picha na uone na mpango wa hiki nilichokizungumzia juu ya hii bondi kuambatana. Naomba tuende kipengele kingine. Leo ninatamani tuguse tena kidogo tunapokwenda kuhitimisha. Natamani tuguse kidogo kwenye hiki kipengele. Adamu wa kwanza anakuja kwa kuoa. Hiyo ni Mwanzo 2. Adamu wa kwanza anakuja kwa kuoa, lakini Adamu wa pili anakuja pasipo ndoa. Naomba muelewe vizuri na naomba hili mtulize akili muelewe, maana kuna mafundisho mengi yameingia. Naamini Mungu na Roho wa Mungu atakuongoza kuelewa hili kwa kina. Kuna fundisho ambalo limekuwa likisumbua sana vichwa vya watu. By the way, hawana basic, yani linazungumzwa lakini hakuna mtu mwenye ushahidi wa kutosha juu ya hilo kwenye swala la ndoa. Yesu anazungumzia mbinguni hakutakuwa na ndoa katika kitabu cha Mathayo, Marko pamoja na Luka kwamba hakutakuwa na ndoa, lakini watu wamesema kwenye nchi mpya kutakuwa na ndoa, lakini kimsingi hatuwezi kupata ushahidi wa kutetea hilo linalolisema. Sasa ninaomba Roho Mtakatifu atufundishe kwa hili pia tunapozungumzia mpango wa ukombozi. Nimewaambia kwenye ndoa usiitazame kama maisha ya milele ya ndoa. Ndoa itazame kama sehemu ya mpango wa ukombozi ambayo inasaidia kutufundisha kuelewa namna ya ukombozi. Litambue. Na ndio maana unaona ndoa inapigwa sana na shetani. Yaani shetani anashughulika sana na ndoa. Na ndio maana unaona hata kanisa mpango unaofanyika Ni kusaidia ndoa iwe imara. Maana shetani anajua hapa ndipo kuna, akizingua hapa kwenye ndoa, akiwazingua hapa atasababisha watu wengi kuto kuurithi ufalme wa mbinguni. Ndio maana anashughulika sana. Sasa kama haihusiani na mpango wa ukombozi, hapa shetani anashughulika napo ili iweje? Maana lengo la shetani ni kuwapeleka watu motoni, na lengo la Mungu ni kuhakikisha watu wanakombolewa. Sasa huoni kwamba mpango huu wa ndoa sasa hivi ndoa imekuwa tishio kubwa kwenye huu ulimwengu? Wanauana wanandoa, wanaachana. Yaani sasa hivi kuachana kwa wanandoa ni jambo la kawaida, sio jambo la kitisho. Sasa hebu naomba twende tuangalie huu mpango. Nimesema Adamu wa kwanza anakuja kwa ndoa, Adamu anaoa, lakini Adamu wa pili ambaye ni Kristo, yeye haoi. Yesu anapokuja yeye hakuoa. Hata katika utume wake Yesu hakuoa, na vile ambavyo hakuoa ndivyo hivyo ilivyo na hata wakati ule yeye anatuwakilisha sisi kama kuuisha, lakini Adamu wa kwanza yeye anatuwakilisha sisi tangu kuumbwa, kuzaliwa na hivi, na huyo wa pili anakuja kutukomboa, kwa maana yeye anatuwakilisha kwenye maisha ya ukombozi, na sisi tunakuwa watoto wake na kuishi kama yeye alivyo. Hili litambue vizuri, ulielewe vizuri. Naomba tuende kitabu kile cha Luka sura ya 20 fungu la 34 mpaka 36. Luka 24, Luka 20, samahani. Luka 20 fungu la 34 mpaka 36. Inasema, Yesu akawaambia, wana wa ulimwengu huu kuoa na kuolewa. Lishike hilo. Lakini wale wahesabiwao kuwa wamestahili kuupata ulimwengu ule na kule kufufuka katika wafu, hawaoi wala hawaolewi. Narudia hiyo sentensi, fungu la 35. Lakini wale wahesabiwao kuwa wamestahili kuupata ulimwengu ule na kule kufufuka katika wafu, hawaoi wala hawaolewi, wala hawawezi kufa tena, kwa sababu huwa sawasawa na malaika, nao ni wana wa Mungu kwa vile walivyo wana wa ufufuo. Hebu lishike hili vizuri. Tunaoa na kuolewa kwa sababu sisi ni wana wa Adamu. Tumekuja kwa damu na nyama. Lakini wale wa ulimwengu ujao hawaoi wala hawaolewi kwa sababu ni wana wa Mungu. Wanapofufuliwa wanaondolewa kwenye mfumo wa damu na maji, kwa maana ya kwamba damu hawatakuwa nayo. Naomba unaweza ukachanganyikiwa usinielewe. Fungu la 36. Wala hawawezi kufa tena kwa sababu huwa sawasawa na malaika, nao ni wana wa Mungu kwa vile walivyo wana wa ufufuo. Kwa hiyo wanapofufuliwa, kumbuka ufufuo wa kwanza kwa wale watakatifu, watakapofufuliwa wenyewe watabadilishwa, lakini wale watakaokutwa wako hai Kristo anakuja na wenyewe watabadilishwa, wa kuchukua mwili usiokufa. Sasa mwili usiokufa ni mwili wa Kristo. Tafadhali naomba tunuke kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15 ili unielewe vizuri. Na hapo ndipo nitahitimishia, kesho nitaizungumzia kwa kina. Wakorinto wa kwanza 15 tuanzie fungu la 33 mpaka 50. Linasema, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Ninanena hayo niwafedheheshe. Lakini labda mtu atasema, wafu wafufuliwaje? Wafufuliwaje wafu? Nao huja kwa mwili gani? Ewe mpumbavu, uipandayo haiuiki isipokufa? Nayo uipandayo huupandi Mwili ule utakaokuwa, ila chembe tupu, ikiwa ni ya ngano au nyingineyo au nyingineyo. Lakini Mungu huipa mwili kama apendavyo, na kila mbegu mwili wake. Nyama yote si nyama moja, ila nyingine ni ya wanadamu, nyingine ni ya hayawani, nyingine ni ya ndege, nyingine ya samaki. Tena tuna miili ya mbinguni, kamata hiyo, na miili ya duniani. Miili ya duniani ni ule uliotokana na Adamu. Miili ya mbinguni ni ule utakaochukua wa Yesu Kristo wakati anakuja mara ya pili. Lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali, na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Kwenye fahari hazifanani. Huwa duniani kwa sababu ya dhambi umekuwa dhaifu, na ule wa mbinguni wenyewe fahari yake ni ya juu na unatofautiana. Hata ule kabla ya dhambi bado fahari yake haifanani, kwa sababu ulikuwa na damu, huu hauna damu wa mbinguni. Naomba unielewe vizuri na tuendelee kusoma hapa. Kuna fahari moja ya jua na fahari nyingine ya mwezi na fahari nyingine ya nyota, maana iko tofauti fahari hata katika nyota na nyota. Kadhalika na kiama ya watu hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutokuharibika. Mwili unaokufa, hebu fikiria, mwili unaopandwa kwa kuharibika ni huu ambao umetokana na Adamu. Tunakufa, unaoza, lakini tukifufuliwa haufi tena wala hauozi. Hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu. Hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Yaani tunapofufuliwa ama tunapobadilishwa, tunapewa mwili wa roho, sio ule wa asili tena. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha, yani Kristo. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili. Yani mwili unaotangulia ni ule wa asili wa Adamu, sio ule wa roho. Baadaye unakuja ule mwili wa roho. Kama alivyo yeye lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili. Baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, yani Adamu, ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni, yani Kristo. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo wao wa udongo. Tunafanana na Adamu kwa sababu ni wa udongo. Na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Ikamate hii. Na kama tulivyochukua sura ya yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Haleluya! Ndugu zangu, nisemayo ni haya ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Muda wangu umeisha, na mimi nataka niishie hapa. Kesho nitaingia kwa kina kulielezea. Nachotaka uondoke na picha na nenda kasome kwa makini, kwa uhakika. Takapokuja kuanza kufafanua kwa kina, nafikiri utanielewa, lakini leo nizungumze machache haya, nimalizie hapa, tuingie kwenye maombi. Mbinguni na nchi mpya hatutakuwa na ndoa. Sababu ya kwanza ni hii: kinachofanya uoe na kuolewa ni kwa sababu una damu, una msisimko, na damu inasababisha msisimko. Ili ufanye tendo la ndoa ni lazima uwe na hisia za ndoa, lazima damu isisimke. Sasa mbinguni, Yesu anapokuja mara ya pili, unapewa mwili wa roho ambao hauna damu. Sasa hebu niambie, unaoa nini? Hiyo ya kwanza shika, alafu izingatie. Kwa hiyo mpango wa ndoa hapa duniani utaelewa ulikuwa ni mpango wa ukombozi, ili watu tuelewe. Na kesho nitazungumzia kitu kingine kabisa ili uweze kuelewa vizuri. Leo utakuwa na maswali, naomba ubaki na maswali. Kesho utaelewa vizuri na maswali yako yatajibiwa. Nitaongelea kwa kina kwa nini tuliumbwa. Mungu atusaidie. Mungu atubariki tunapotafakari neno hili la siku hii ya leo, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Amina.